Karibu mtazamaji katika makala yetu maalum ya Safari ya Tanzania Mpya. Leo hii tunawasikiliza wananchi wenzetu wakieleza matumaini yao ya uchaguzi wa Oktoba 29 ya Tanzania mpya yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalojitegemea.
Mimi ningependa niseme kwamba mwaka huu wa miaka 30 baada ya mkutano wa Umoja wa Mataifa uliohusu wanawake na maendeleo yao ni mwaka muhimu sana, unatupa nafasi ya kutizama nyuma kidogo na kuangalia tumefika wapi na tumefanikiwa katika yapi na yapi ambayo bado yanahitaji tuyafuatilie na kwa nguvu ipi na kasi ipi. Na mwaka huu ni wa muhimu katika kila hali. Kwanza miaka 30 ya Beijing, pia na miaka 80 ya Umoja wa Mataifa na miaka 80 ya Gertrude Mongella. Kwa hiyo mimi kwangu ni mwaka muhimu sana sana. Na tulipopata nafasi mwezi wa tatu kutizama nyuma katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, the Commission on Status of Women, tuligundua ya kwamba tumepiga hatua, lakini kwa sababu tulikotoka ni mbali, mara nyingi watu wanasahau hatua tulizopiga, wanatizama tu hatua zilizobaki. Lakini ukiangalia mataifa yote, kwa kweli kuna hatua tumepiga. Ajenda ya mwanamke sio ajenda ngeni tena, sio ajenda ambayo ilikuwa inawapa shida watu kuikubali. Kuzungumzia masuala ya wanawake, wanaona ya kwamba mtu anapoteza muda. Mambo ya wanawake unazungumza kama mwanamke, unajua vitu kama hivyo katika jamii vilikuwepo, lakini sasa hivi vimefutika. Watu wanaanza kutambua ya kwamba unaweza kuangalia jamii yetu na watu wangapi, wake na wanaume, na unaweza wote hao kwa pamoja wakajenga taifa lako kwa namna gani. Sasa ukitizama Tanzania ni mfano mzuri sana. Kwanza ukiangalia katika elimu, sasa hivi ukichukua shule zetu za msingi, idadi ya watoto wa kike na wa kiume inategemea wamezaliwa wangapi mwaka huo. Kama watoto wa kiume walizaliwa wengi, watakuwa wengi madarasani. Kama watoto wa kike walikuwa wengi na madarasani itakuwa hivyo hivyo. Sasa hivi sio tena suala la kusema mtoto wa kike aende shule au asiende shule, au kuhamasisha wazazi ya kwamba waleteni na watoto wa kike, msiwaozeshe wangali na umri mdogo. Haya mambo yanaanza kutoweka. Ukija kwenye afya pia tumepiga hatua kubwa nchi yetu hii ya Tanzania. Unaona ya kwamba vifo vya wanawake vimepungua. Zamani mwanamke kubeba ujauzito ilikuwa kama kwenda vitani, huna uhakika kama utarudi salama. Na mimi kwa kabila ninakotoka huko kwetu Ukerewe, ilikuwa mwanamke akijifungua, wakishasikia tu mtoto amepiga kelele, wanapiga vigelegele, kwa sababu huyu mama amekuwa shujaa, ameenda vitani na amerudi salama. Sasa hapo tumevuka siku hizo, watu wanaenda kujifungua salama tu. Watu ujauzito sio swala la kutisha na sio swala la, kwa sababu huduma za afya zipo ambazo zimejenga afya ya mama na uzazi. Tukienda kwenye swala la ushiriki wa kisiasa, na lenyewe nchi nyingi zimepiga hatua, sio Tanzania tu. Wanawake wengi wanashiriki kwenye uongozi na pia hata kuongoza ngazi za juu. Kwa mfano sasa hivi kuna wakati tulikuwa na mwanamke Liberia, Mama Ellen Johnson, ambaye alikuwa rais wa Liberia, nchi iliyokuwa imetoka vitani na mapambano ya wao kwa wao, lakini aliweza kuituliza yule mama, na sasa nchi hiyo ameiacha ikiendelea katika amani yake na kujenga taifa lile. Tumekuwa na watu kama Joyce Banda wa Malawi, tumekuwa na sasa hivi aliyechaguliwa hivi karibuni ni mama mmoja Ndaitwah ambaye ni rais wa Namibia, mpigania uhuru aliyekulia hapa Tanzania. Kwa hiyo tunamfahamu na ujasiri wake, na nadhani ya muhimu zaidi ambayo nataka niiseme, nimefurahi Tanzania tuna mwanamke rais ambaye ametoa kigugumizi kikubwa ambacho kilikuwa kinatushika sisi wote wake kwa waume. Katika jamii zetu tulikuwa na kigugumizi kila kitu, mwanamke, mwanamke, kama ni kwenda jeshini, mwanamke, kama ni kufanya udaktari, mwanamke, yani mwanamke, kigugumizi cha mwanamke. Lakini hicho sasa kinaisha na tunakimaliza. Na mimi ningependa tu niseme ya kwamba kwa rais wetu tumuongeze miaka 5 ili kigugumizi kiishe kabisa, tuanze kuona taifa ambalo tunawatizama watu sio kwa jinsia zao, tunawatizama kwa uwezo na vipaji walivyokuwa navyo, ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamepita miaka 30 iliyopita katika nchi mbalimbali. Nimetumia tu mifano ya Tanzania, lakini nchi nyingi zote zimekuwa na mabadiliko, sheria zimebadilishwa na utamaduni mwingi umeanza kubadilika. Unatambua wanawake kwamba ni watu walioumbwa kama wanaume walivyoumbwa. Na labda wakati mwingine huwa nasema Mungu ametupendelea. Ukitizama katika maandiko matakatifu ya Biblia, Mungu alisema ameumba, Mungu mtu aliumba mtu mume na mtu mke, akaweka nukta, na wote akawaumba kwa sura yake. Kwa hiyo hakuna katiba ngumu nzito kama maandishi matakatifu. Hiyo ndiyo katiba inayopaswa kufuatwa tunapotizama haki za binadamu. Mimi kauli yangu kwa Watanzania, kwanza, kupiga kura ni haki ya binadamu ambayo usiichezee. Mimi nimeona mataifa mengine mpaka tumeenda mkutano wa Beijing miaka 30 iliyopita, walikuwa hawajapata nafasi wanawake ya kupiga kura. Lakini tulienda na tukawa tunaombea akina mama waweze kutumia haki yao. Na hata ukiangalia mataifa mengine, pamoja na kuwa na haki hiyo, hatuitumii ipasavyo. Yaani unaona ni kazi nyepesi, lakini ni kazi nzito, ni wajibu mzito, kwa sababu pale ndipo unapochagua kwa hiari yako mtu unayemtaka. Sasa tukichezea uchaguzi, inawezekana wasiojua watu wenye kufaa ndio wakawa wengi kuliko sisi tunaojua nani anafaa. Kwa hiyo utapaswa kukaa miaka 5 na mtu ambaye hafai, lakini ukitumia vizuri nguvu zako za kupiga kura, sio kupiga kura na kushawishi wengine wakusaidie kupiga kura unavyotaka, nadhani inatusaidia. Kwa hiyo tunaingia uchaguzi. Mimi ningeomba kila Mtanzania aliyefikia umri, mimi nilikuwa naona ni sifa, kwa sababu uchaguzi wa uhuru nilikuwa sijawa na umri wa kupiga kura. Kwa hiyo ilipofika umri wa kupiga kura, nilipiga nikiwa sekondari, nilifurahi sana sana. Nilikuwa high school, nilifurahi na nilikuwa najiona kabisa nimekuwa mtu mzima, napiga kura, natumia haki yangu ya kuchagua mtu. Kwa hiyo hiyo Watanzania tuiweke hivyo. Lakini pia katika marumbano ya kupiga kura, wala yasitutishi. Marumbano lazima yawepo, ni mashindano. Ni mashindano, kwa hiyo kila mtu anavutia upande wake.
Isipokuwa ningesema tutumie lugha ambazo ni sahihi, kwa sababu tuna watoto wanatusikiliza na watoto wanaiga. Kwa hiyo kizazi kingine kitakuja kinafikiria kutukana, matusi na kudharau ndiyo lugha ya uchaguzi. Si kweli. Lugha ya uchaguzi ni kujenga hoja. Hoja ijengeke na iwe ni hoja inaweza kumfanya mtu akasema kweli kura yangu ninampa fulani. Kwa hiyo ningewaomba msikilize hoja, wala msikae mnaenda na mihemko. Waliohemkwa wana njaa tu, wana njaa na wenyewe wanataka, jamani, tuwasamee, lakini tusiwafuate. Mimi ndiyo hoja yangu katika uchaguzi huu, na kwa maana hiyo basi nitakuwa ni mnafiki kama sitasema ukweli. Mimi Samia mitano tena, na ninazo sababu. Sio kwa sababu tunampenda, kumpenda kupo, lakini pia ni kwa sababu kwangu ni ajenda yangu ya Beijing. Siwezi kuwa nimeongoza mkutano unaotambua haki za watu wote, wanawake na wanaume, alafu inapofika kwenye haki ya mwanamke ambaye ameonyesha ameshika nchi hii wakati wa matatizo makubwa ambayo yanatisha. Msiba ni kitu kinatisha, unakabidhiwa nchi kama Tanzania. Hata angekuwa mwanaume angetetereka, lakini amesimama imara. Na katika hotuba yake ya kwanza kabisa nilimsikiliza anasema yeye ni rais aliye katika umbile la kike. Basi yani ni rais. Kwa hiyo nadhani aliamua kukatisha vigugumizi mapema ya kwamba msipate kigugumizi ya kwamba mwanamke haiwezekani. Lakini na sasa hivi mimi naendelea kusema anaweza, tumpe mitano tena. Na nataka niongezee tu, kwani nchi inaendeshwa na nani? Wakati mwingine tunajisahau, tunafikiria rais tu ndiye anaongoza nchi. Hapana. Inapaswa na sisi wote tujiulize, wewe umefanya nini katika kuendesha nchi? Kwa sababu rais hawezi kulima mashamba yote ya Tanzania. Rais hawezi kubeba wagonjwa wote wa Tanzania. Rais hawezi kusomesha watoto wote wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake mahali pake ambapo anaweza kufanya kazi yake, akafanya kazi ya rais na maono ya rais yakawa mepesi kuyatekeleza. Kwa hiyo Samia mitano tena.
Hao ni Watanzania wenzetu na matumaini yao ya uchaguzi wa Oktoba 29. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa akhirini.